Mimi ile tu ungesema Dennis, na naangalia hii kamera, mi nataka useme hivi Dennis, ile gas iko kwa store iletwe Mbeere North Monday. Ile ilipewa watu wa Ol Kalou iende ichukuliwe iletwe pia Mbeere. Sasa hiyo ya Ol Kalou unaweza sema hujui kuokota itakuwa siku ngapi, lakini ile iko store, tafadhali piga simu, waheshimiwa wanaenda, tuletewe gas yetu. Na watu wa Ol Kalou muanze kupeleka hiyo gas kwa store za serikali. Watu wa Mbeere tunangoja hiyo gas, muache hiyo maneno yenu.
Ya Wakenya, hiyo ni video ya Leonard Wamuthende akiambia wananchi wa Ol Kalou that waweze kurudisha the gas zenye waliweza kupatiwa wakati wa by-election, eti kwa sababu hawakuweza kuchagua the candidate of UDA, my people. So Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto, 2027 is just around the corner, lakini akikataa kufanya bidii, my people, this guy, na akikataa kucontrol maleader wake, this guy ataweza kwenda nyumbani Sugoi asubuhi na mapema, my people. Kwa sababu gani? Leaders ama the politicians of UDA wameonekana ni kama wameshindwa kazi kabisa, ama ni kama hawana akili, yani wanaendelea kuspread the hate in order at least that Gachagua aweze kuchukiwa, my people, na si hivyo kunaendelea, my people. Wananchi wa kama kawaida wanaendelea kukua chap, my people, na wanajua vile hao ma politicians wanasema, my people. So vile Leonard Wamuthende leo amesema mambo na hizo magas eti hiyo ziweze kurudishwa, eti hiyo ni nini, my people. Do you really expect that hadi wale 5000 voters wenye waliweza kuchagua huyo Mushaina, my people, waendelee kumchagua tena 2027, waendelee kuchagua Ruto tena, my people? Kuna this strategy ambayo Riggy G aliweza kusema eti yo Mr. Excellency William Samoei Ruto maadvice wake wameshindwa sana kumadvise kwa sababu alimuongelesha akamwambia unataka kupoteza Mount Kenya region uende ODM, na ODM unajua tu vizuri hakuna votes, my people. And so this tactic ni yenyewe Mr. Excellency William Samoei Ruto ameshindwa kufanya kabisa, my people, because hawa watu yani sijui inaweza semaje. The other day tuliweza kuona Junet Mohamed ati vile aliweza kusema in public wakuwa na with the Lang'ata MP, my people, that is Jalango, ati vile waliweza kukula pesa waweze kuimpeach Rigathi Gachagua, my people. Sawa, walikuwa wanasema hivyo wakidhani that Edwin Sifuna ati ataweza kukosana Rigathi Gachagua, my people, ni nini, my people, lakini hawajui kama Wakenya saa hiyo ndo wanaendelea kupenda Rigathi Gachagua, my people. Wanaendelea kuwa na sympathy ya Rigathi Gachagua, my people. Wanaona Rigathi Gachagua hakuwa na shida yoyote, aliimpeachiwa tu hivyo hivyo, my people. And so manze, Mr. Excellency William Samoei Ruto au maleaders wake lazima aweze kuwachunga, my people. As we all know, Junet Mohamed wakuwa na Jalango waliweza kusema vile walipokea every senator 10 million, my people. And so today, Aaron Cheruiyot, kama unakumbuka vizuri, Junet Mohamed aliweza kureveal Aaron Cheruiyot ni alikuwa chairman wa hizo pesa, my people, lakini today Aaron Cheruiyot ameweza kudismiss that claim, my people, na akaweza kusema eti hiyo ni Rigathi Gachagua anaenda kwa ma TV station hadi akisema ni yeye wa maseneta walipatiwa pesa hadi waanze kuongana, my people, na tunajua vizuri Junet Mohamed na Jalango ni wao walikuwa wakisema huku in public walipokea pesa in order to impeach Rigathi Gachagua, my people. Before you continue, let's check this video in order muweze kuamini vile nasema manzee, we are so much cooked. Hao leaders wa Mr. Excellency William Samoei Ruto ni wao wanampoteza, my people, tuongee tu ukweli, kwa sababu sasa wanadhani Wakenya ni wajinga. Kuna yule Mkenya alikuwa anadhani that Rigathi Gachagua alikuwa impeached kwa sababu ya tribal, alikuwa impeached kwa sababu ya 1 2 3, my people, lakini sahi ameanza kuwa na sympathy, anaendelea kupenda Rigathi Gachagua. Wamejua that Rigathi Gachagua hakuweza kuimpeachiwa kwa sababu ya tribal, alafu badala wanyamazie hiyo story, wanaendelea kumuingilia eti Rigathi Gachagua eti ni yeye amefanya nini.
Mara tumeweza kuona the CS of Security, that is Kipchumba Murkomen, akiclaim ati Rigathi Gachagua ni yeye anatuma magoons, mara oh, Rigathi Gachagua anafanya nini, my people? It's so sad. Lazima manze wa Kenya, najua sahii wa Kenya wameshakuwa wajanja kwa sababu hadi today pale hivyo upande wa Bungoma in Kimilili ward, my people, the senator, the senator, the MP of Kimilili ward, that is Didmus Barasa, aliweza kufukuzwa after kupatiana handouts, my people. Sahii Ol Kalou iliweza kufunza Wakenya wote vile wanadeal na ma politicians ambao ni corrupt, my people. Mount Kenya region wako united, isipokuwa ni ma leaders hapa na pale, akina Ruku ambao wanataka tu personal interest, my people, hadi wanataka kugawanisha mlima, my people, lakini mambo bado. Subscribe, hit the notification button, like this video and leave opinion under the comment section below. Let's check this video tusikie vile Aaron Cheruiyot alikuwa anasema, au sio? Yeah.
Yote iwe sawa. Nyinyi mnajua katika taifa la Kenya kwa sasa kuna mjadala. Kuna watu wanamfanyia rais kesi kubwa sana. Kuna watu wanatukana rais. Kuna watu wanaambia Rais Ruto must go. Kuna wenye wanamuita Kasongo. Na kwa sababu makosa yake ati ni kwa sababu amesema Kenya zote lazima tuwe sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kuna sehemu zingine wananchi wako na stima, wako na maji, wako na barabara, wanajengewa kila siku, watoto wao wako makazini, na watoto wa Nyamira County wanabakia kuwa nyuma siku zote. Wakati rais amepata uongozi amesema lazima tushikane tuwe kitu kimoja. Na akasema yeye mpaka awe rais wa taifa mzima. Kukatokea wale watu wa fitina. Wale walikuwa wakikuja hapa Nyamira wanawaambia Wakisii, nyinyi ni watu wadogo sana, hamna share kwa serikali. Mpaka tukawafanyia mjadala katika bunge kama vile Mheshimiwa Shadrack aliwaambia hapa. Tukamwambia wewe hufai kuwa kiongozi katika taifa la Kenya. Tukafanya impeachment na kufukuza yeye kwa sababu alikuwa anagawa Kenya kwa msingi ya kikabila. Alikuwa anaambia wananchi wa hapa Nyamira hawana share katika serikali. Rais akasema maneno hiyo hatuwezi kukubali. Hata mimi nashangaa sana, nimemwona juzi ati anasema wabunge walilipwa ili yeye aweze kufukuzwa. Tutalipwa aje na makosa yako ndio ilikufukuza? Mdomo yako, tabia zako, wizi ile ambayo ulifanya, kunyang'anya mali watoto wa ndugu yako ambaye alikuwa ameaga, hiyo ndio ilikufukuza. Hakuna pesa wabunge walipewa. Wewe wachana na hiyo fitina yako. Na nikwambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo tutakufukuza asubuhi na mapema. Tumfukuze tusimfukuze?
Chamgei FM.